Ah, au hawapo? Sio kama nimekosea nyumba wenyewe, sio kama nimekosea nyumba au ni koje? Shika hiyo. Ah, baza, shikamoo.
Vipi? Una shida gani nyumbani kwangu?
Eh?
Una shida gani nyumbani kwangu?
Ah, kumbe ndo Fadhaus hapa. Ah, sasa faza bwana,
Mm.
mimi nilikuwa nagonga nikajua labda watakuwa watu ndani wamelala. Sikujua kabisa kama upo. Sasa nini, sio kwamba labda nilikuwa nataka nibanjuke.
Una shida gani na nyumbani kwangu?
Sasa hapa faza nani, kuna mzee mmoja hivi alinielekeza, bwana, kuna nyumba fulani hivi na geti jeusi. Ukienda pale gonga hodi kwa heshima, kuna mzee pale atatoka, utaongea naye. Ndo nikamwambia nitaongea naye nini? Ndo akanielekeza ongea naye kuhusu kazi, yeye anatoa kazi pale, kuna kijana wa ulinzi anamtaka. Hasa mimi alivyoniambia vile nikamwambia mimi kazi ya ulinzi mimi mbona naiweza, yani mi naweza kazi ya ulinzi. Mi shupavu mzee, mimi nishee kupigana na watu hawa wanne, niko peke yangu nili
Wewe ni mlinzi au mwizi?
Hmm?
Wewe ni mlinzi au ni mwizi?
Mimi mlinzi.
Unaweza kwenda nyumbani kwa watu, aidha kama unaiona nyumba hiyo haina watu, unapanda juu unachungulia. Inawezekana ikawa wewe mimi hujaniona, lakini mimi nimekuja hapa muda, umenielewa? Umechungulia hapa, umeangalia kushoto, umeangalia kulia, umepanda juu. Wewe unataka kazi ya ulinzi au wewe ni mwizi unayetaka ukamatwe upigwe faya?
Yani ujue mimi wakati nachungulia hivi sio kwamba nilikuwa nachungulia kwa nia mbaya, ni ujue nimegonga sana hapa sana. Mi ujue nilisimama hapa muda mrefu, kwa hiyo wakati nachungulia hivi nikajua labda hapa katikati kuna mtu yoyote anayecheza cheza, lakini sijaona.
Ushawahi kuja nyumba hii?
Ndo leo mara ya kwanza. Kwa hiyo hata nilivyokuwa napanda sio kwamba nilikuwa
Kwa hiyo umekuja na kuivunjia heshima nyumba, yaani nyumba yangu unaifanya yako yako fulani.
Yani na mi pia ujue mi kozi yangu ya ulinzi pia nikaa najaribu mwizi akiwa anapanda kwa dirisha kama hii, umeona design.
Ah, toka, mimi sitaki mlinzi. Achia kwanza hiyo nyumba. Ni kweli natafuta mlinzi, lakini mlinzi ninayemtaka si aina ya wewe. Kwa
Shupavu mzee.
namna tu ulivyothubutu
Eh. Kupanda.
kuchungulia na kupanda hivi, ni kweli wewe nikikuacha katika nyumba yangu hii utakuwa uingii chumbani wewe?
Chumbani siwezi.
Utakuwa uingii sehemu zisizohusika ukachungulie?
Hamna mzee, yaani umesikia mzee, mimi hata nyumba ya kwanza watu walinisifia, ujue mwenye nyumba aishegi kunisifia.
Jiheshimu, ondoka,
Mimi nimepigana na watu hawa wanne, yaani hiyo historia yangu haitofutwa katika maisha yangu.
ondoka.
Nyumba nilokuwa nailinda mimi nishapigana nao watu wanne, walikuja kumzingua Fadhaus. Mi bodyguard wa kwenda, mi nakwambia, yaani hizi umeona hizi za kutambaa kama spider, kama mwizi akijoin ndani.
Wewe kwani unajua mimi nitakuua,
Basi ni vitu tu vya kuongea, tusameane kama mi nimekosea kupanda hapa au kuchungulia, tusameane.
na inatakiwa uheshimu, au nijui mimi nani?
Mi kiukweli nataka kazi, mimi nataka
Nishakujibu,
eh.
ni kweli mimi natafuta mlinzi, ila si mlinzi aina ya mwizi. Ni kweli nataka mlinzi, lakini si mlinzi aina ya wewe. Kwa hiyo toka kwangu, ondoka, au ndo mpaka kidogo uchukuliwe na mbao.
Ah,
Ah, toka, toka!
Lakini faza, umeona faza, umesikia faza, ona, nipe chance kidogo, nipe chance ya kukuelekeza,
Eh bana, sitaki mlinzi.
kwa sababu mimi mwenyewe na mimi nimecheza martial art, nimecheza taekwondo, nimecheza Yang Li, Yang Shu, mimi nimeenda China, nimepeleka kusomea.
Eh bana, wewe.